Hakikishe kwamba wanapiga dua. Kwa hiyo wewe upo Mwanza, piga dua. 92.1. Upo Moshi 93.5, piga dua.
Piga dua.
Bundi atoke kule. Kuna watu wanatoa siri za kambi.
Winter.
Huko Nairobi 94.7 piga dua.
Piga dua.
Wamesema dua inafanyika wapi?
Kila mtu kwa nafasi yake.
Kwa nafasi yake.
Eneo lolote lile.
Yaani siku ya kuiombea chama.
Kama kutakuwa kuna utaratibu hapa katikati, wao wanaweza katangaziana tukutane wapi. Lakini kila mtu inabidi apige dua.
Ilibidi iwe hivyo.
Kama kuna kiongozi mle ndani anatoa siri ndo amekuwa shushushu.
Ilibidi iwe hivyo, yani ilibidi
Ameitwa nani yule kwanza? Ali kama anamuita kama ni jasusi.
jasusi.
Kwa yule jasusi anayetoa taarifa na anayepokea taarifa wote apigwe dua. Ila dua namna gani hatukufundishi.
Hapo utashangaa kuna watu wataomba msamaha mapema.
Ilibidi ikusanyike kwa pamoja.
Tumefika mbali Pamoja.
Yani ilibidi iwe sala ya pamoja. Yani haya maombi ilibidi wana Simba wajikusanye sehemu moja.
Yaani huwa sala, watu wakisali sala so wanaielekeza kwa Mungu
Yali kama posti nini bwana baada hii nini?
kwamba usijali yule kile kichinjio kile.
Amesema
Mbuzi wa kafara, mbuzi ambaye unajua sala yoyote inatakiwa isindikizwe na kafara. Sasa kwa yule mbuzi wa kafara atakayenunua ni huyo jasusi wake.
Kichinjio ananunua jasusi.
Jasusi wake ndo alichoposti.
Ila ndio maana nimeuliza hapa studio kwamba dua si naomba kuelekezwa.
Kwa hiyo jasusi wake ndo anayenunua hiyo mbuzi wa kafara.
Sogeza mic vizuri.
Dua si naomba kuelekezwa kwa Mungu. Lakini Mungu huyo huyo anasema kwa Waarabu, lakini nitaitoa tu kwa tafsiri ya Kiswahili kwamba utapanda kitu ambacho utavuna kitu ambacho umekipanda, yaani utavuna ulichokipanda.
Ulichopanda.
Na uwezi
Wahenga walianza kusikitika, utapanda ulichovuna.
utavuna ulichokipanda. Wahenga kidogo adondoki.
Wahenga walianza kusikitika.
Wahenga chali. Utavuna kile ambacho umekipanda. Yaani hauwezi kupanda magugu ukavuna mchele.
Ila Gen Z.
Yaani hicho ambacho umekipanda.
Mche.
Yaani sometimes brain huwezi kuumwa kichwa labda ulidondoka ukagonga kichwa, sawa? Kichwa tunajua kabisa kuna fracture fulani ambayo umeipata. Hii inakubidi uende hospitalini ukatibiwe. Unakaa ndani. Mimi naswali. Hichi kichwa nitapona tu. Haipo hivyo, ndio maana hawa watu wako na Mungu kawapa huo uwezo waende kukutibu.
Sawa.
Kwa hiyo lazima kwanza uangalie sosi yako. Kama sosi ni kulogwa, kasome dua. All the best. Lakini kama ulogwi, yani hapo ni kwamba unatibu kichwa wakati unaumwa tumbo.
Wao wanakuambia Mwenyezi Mungu akasema ombeni nanyi mtapewa. Sasa hii dua mimi naona ni dua fulani, ni dua fulani ambayo lipo against katika mazingira ambayo mtapewa.
Lakini muda huo huo kuna muda unaomba, ombeni nanyi unaomba na upewi, wahenga chali.
Kwa hiyo wanamwombea jasusi anayetoa taarifa apatwe na mabaya. Watu tumefika mbali. Yaani ukiona mmefikia hiyo stage timu hamna.
Yaani unajua kabla hujaomba hizo dua. Unajua yani jaribu kujifikiria. Unajua mimi mwanzo nilikuwa nasoma zile taarifa za Ali, nilikuwa naona kama utani, lakini sasa hivi nimefikia sehemu naanza kuona ni serious. Sasa hiyo
Hamna, yule anatania, tushasoma upepo.
Yule Hamisa, yule anatania.
Ana jasusi wala nini, niamini mimi.
Yaani alichokifanya Ally Kamwe, amefanya kitu ambacho kimeenda kuwaathiri ama amewashambulia Simba kisaikolojia.
Kisaikolojia. Na wenyewe wameingia kwenye mfumo.
Yaani katika hichi kipindi ambacho Simba anapitia kigumu, Simba wako very predictable. Yaani matendo mengi wanayofanya Simba ni very predictable.
Mfano
Baada ya timu kupoteza mechi mbili, kitu ambacho unakijua kwa mtu yoyote anayejua mpira wa Tanzania ulivyo, unajua
mimi unajua
kiufundi kabisa tu.
hapa ni kocha anafukuzwa.
mimi binafsi kwa nini nimeunganisha hizi dots? Anzia kwenye issue ya jezi. Anzia kwanza kwenye issue ya jezi ilivyokuwa.
Nikuulize swali jepesi tu. Acha na jezi, nikuulize swali jepesi. Mechi ya ligi ya mabingwa Simba anacheza na nani? Sina experience home and away, back to back.
Alicheza au anaenda?
Anacheza na nani inayofuata? Haya, matokeo nikikwambia utabiri mnyama anashinda zote. Atoboi. Sasa hiyo inahitaji jasusi gani hiyo yani?
Ndio maana nimekwambia nimeanza kuunganisha dots kutokea mwanzo, sawa? Ilianza issue ya jezi hapa za Simba. Zabuni mpya kabisa. Lakini issue ilikuja kuwaje?
Hizo taarifa hata Wakanda alikuwa nazo.
Hizo yani hizo ni
Hilo alihitaji jasusi.
Sasa yani issue sasa hapo ndo ujiulize kwamba anayetoa hizo siri ni nani? Yaani issue sio, ujue issue nikwambie. Ujue issue nikwambie. Yaani Simba yani siri za Simba kulaba kuwa zinatolewa haimaanishi kwamba siri za Simba kutolewa haimaanishi kwamba utaje mfano wa Yanga, hata kama nao zinatolewa kwamba lazima uangalie nao mchawi wao ni nani.
Hebu face mic kidogo, mimi sikusikii vizuri.
Yaani kwamba usiangalie kwamba hichi kitu kama kinafanyika Yanga ndio ukihalalishe kwamba ni kinafaa. Hapana.
yani Hamisa, hivi vitu havifai,
Na kwenye kipindi
Hamisa.
lakini kwa mpira wa Tanzania ulivyo kuna vitu ni common. Yani kuna taarifa ambayo haihitaji majasusi. Yani kuna taarifa ambayo unajua tu kabisa nikimgusa fulani, nikimgusa fulani, nikimgusa fulani, hizi taarifa zitatoka.
Utapata.
Yani mfano issue ya jezi.
lakini sasa kipindi gani zinatoka?
Sasa mfano issue ya jezi kuvuja. Jezi kuvuja ni kitu ambacho yawezekana hata kimhusishe mtu ndani ya Simba. Mzabuni wa jezi alishaziuza zile jezi muda mrefu.
Inaweza kwamba mzabuni ndo
Anayekuja kuzivujisha jezi ni yule aliyenunua kwa jumla. Katika harakati za kukosa uvumilivu wa kusubiri sijui Simba azindue jezi, yeye akaanza kuziuza.
Yeye ndo akaja kuvujisha.
Akianza kuziuza kwa watu wake, kuna mtu atavaa, atapiga picha, akishapiga picha iko mtandaoni.
Huyo kumbe hajihusishi hata na Simba yeye.
Tayari hiyo jezi imevuja. Haijihusishi tena Simba. Ukija kwenye hizi issue za ndani sasa hivi zinazoendelea, sijui Simba wanakaa vikao. Kikao ni kitu ambacho hakitaji hata vificho. Mtu kukaa kikao ni kitu ambacho hakitaji vificho, lakini ajenda za vikao huwa zinafanana kwa timu hizi za Kariakoo. Yaani ukiona kikao kimekaliwa baada ya timu kupoteza mechi mfululizo, hicho kikao waga kinakuja na conclusion moja: kocha. Viongozi haijalishi wapo katika ligi, huwa wanakuja kocha.
Huwezi kumwataki kiongozi.
Kwa hiyo Ali anachokifanya, Ali anaujua mpira wa nchi inside out. Ameshakaa Kariakoo Yanga sasa hivi ana almost mwaka wa 3. It means zile politics za Yanga ambazo kwa 100% na ushehe zinafanana na politics za Simba tayari anazijua.
Anazijua.
Meaning anajua kabisa katika kipindi ambacho mnapitia hivi, majibu yake huwa yanakuja hivi.
Yanakuwa hivi.
Katika kipindi ambacho mashabiki wamedemand kitu fulani, viongozi huwa wanatoa kitu fulani. Kwa hiyo hiki anachokifanya sasa hivi, amefanikiwa kuwaingia mashabiki wa Simba kisaikolojia kiasi kwamba chochote atakachokiandika sasa hivi
Kwa hiyo Wakanda, ngoja nikuulize sawa. Kutoka Matola kuelekea kupewa timu mpaka kwenda Matola kuondolewa ndani ya Simba. Serious?
mashabiki wamedemand kikitu, nakumbuka viongozi kwenye emphasis, yani issue ya emphasis ya mashabiki.
Mashabiki wa Simba wameanza kudimandi Matola aondolewe kuanzia lini? Ni leo, ni muda mrefu sana. Si mjuzi, yani issue ya issue.
Issue ya emphasis ya mashabiki sasa hivi. Umeona mashabiki sasa hivi ambavyo wamelivalia swala njuga kwamba Matola afukuzwe, Matola afukuzwe, Matola afukuzwe, Matola afukuzwe. Kila kitu ambacho mashabiki wanakifanya, hiki kitu ambacho mashabiki wanakifanya sasa hivi, ile pressure inayopelekwa kwenye uongozi, hii pressure Simba sio kama anaipitia mara ya kwanza, wala si pressure ambayo imeonekana kwa mara ya kwanza kwenye hizi timu za Kariakoo. Huwa inafahamika kabisa. Ukiona mashabiki wamelia, Yanga hapa walilia na Roman. Viongozi wao walikuwa very calm. Ali Kamwe anakuja anakuambia ilo pira nilolishuhudia kambini wiki hii. Haya, kocha mwaka wa mbele.
Yaani
Lakini mashabiki wakiangalia
Mfano kitu
ujue ambacho mimi akiniingia kinini ni kitu kimoja.
anakupiga pressure, mkifika mnafukuza kocha.
Yaani kutoka.
kingine umesikia Hamisa, kuongezea kitu kingine. Juzi hapa wakati tumetangaza kwamba hii ni break, tunapisha kalenda ya timu ya taifa kwa ajili ya AFCON. Roy Mamo alienda kupakia kuna kwa mtandao wake wa kijamii. Kipindi hiki cha mapumziko ya AFCON ndicho kipindi kigumu zaidi katika vichwa vyetu. Ni kipindi ambacho tunatizama tulipojikwaa na kuanguka. Maumivu tulionayo ni makubwa, hivyo ni lazima kuumiza zaidi vichwa vyetu ili kuhakikisha yanapona, na tuna wajibu mkubwa wa kuyaponya haya majeraha alionayo mwana Simba. Baada ya mapumziko haya ya kutoonekana uwanjani, tutafanya kazi kubwa nje ya uwanja kuhakikisha tulipoanguka hatuzami, bali tunaibuka kwa kishindo. Sasa huyo unahitaji ujasusi?
Pointi yako ni
Yaani mtu wa ndani, meneja hapo huyo.
Huyu si mtu wa ndani.
Huyu ndio boss ya benchi la ufundi, kumbuka.
Anakuambia kwamba kuna sehemu sisi
Ndio boss wa
mimi
tumejikwaa.
benchi la ufundi, ameshatoka hapa amekwambia watafanya mabadiliko.
hoja yangu toka mwanzo nikiwa nimeanza kuzungumza hapa nilisema hivi. Kuomba dua unaielekeza kwa nani? Dua unaielekeza kwa Mungu. Ambapo kishafikia, yani ukishajiona umefikia sehemu ya kuomba dua, ni kwamba huku kwingine kote unakuona kwako kupo sawa, ila hapa tu ndipo ambapo umepasahau. Sasa tujiulize swali. Tatizo ambalo Simba wanalipitia ni la kumsahau Mungu. Yaani hicho anachokipitia sasa hivi Simba ni kinatokana na kumsahau Mungu. Jibu linakuja ni no. Yaani hilo swala hata kama lipo, lakini ni moja, yani inawezekana ikawa ni sababu ya mwisho. Yaani wewe yani unakwenda kusajili mchezaji ambaye hatukupa hiyo level ya ushindani katika mashindano husika ambao unakwenda kuyapambania, then unakaa unamuomba Mungu dua. Haisi hapana. Yeye mwenyewe anakucheka.
Bwana Julio hapa tusimpuzie bwana, ana hoja zake. Yeye ameweka wazi, ashizungumza na Mo Dewji kama mwekezaji na shasema kwamba ashamtajia watu hadi kwa majina. Shida naamini sio upande wa wanachama wenye hisa 51. Kwenye 49 huku ndo ambako kuna changamoto. Anasema tatizo lipo katika upande wa Dewji. Na Dewji yeye sio tatizo. Ila anaweza kuwa tatizo kwa watu wanaowaamini sio sahihi. Vipi boti unapanda?
Ni boti ngumu kwa sababu changamoto ya kwanza ya Simba kama alivyo address Julio. Changamoto ya kwanza Simba iko kwenye bodi ya wakurugenzi. Yaani huko ndiko uliko mzizi wa haya matatizo yote ambayo Simba na experience sasa hivi. Na bahati mbaya sana bodi ya wakurugenzi ndio kimekuwa chombo ambacho kinafanya kila kitu tunachokiona ndani ya Simba. Bodi ya wakurugenzi haiundwi na upande wa mwekezaji peke yake. Bodi ya wakurugenzi inaundwa mpaka na hawa wanachama ambao wanachama kule wanawakilishwa na wale viongozi waliowachagua Ambao kule wanawakilishwa na mwenyekiti ama kule wanaongozwa na mwenyekiti wao ambaye katika bodi ya wakurugenzi ni makamu mwenyekiti.
Ndio.
Kwa hiyo huwezi ukaignore maamuzi ya bodi halafu ama huwezi ukapuuzia ushiriki wa wanachama kwenye kikao cha bodi ya wakurugenzi halafu ukasema labda hawahusiki. Hapa sasa na address viongozi. Hawa wanachama wengine huku nje tuwaache kwanza.
Viongozi.
Wale wanachama wa Simba ambao ni viongozi wanaowakilisha wanachama, wao pia wana mchango wa hiki kinachoendelea ndani ya Simba kwa sababu wapo sehemu ya mzizi wa tatizo. Yaani wapo kwenye bodi ya wakurugenzi, hapo bodi, kumbuka na nimesema ndo mzizi wa hili tatizo. Bodi ya wakurugenzi ya Simba ndiyo inayopitisha bajeti ya usajili, ikiwemo na makamu mwenyekiti ambaye ni nani? Murtaza Mangungu yuko pale.
Murtaza Mangungu.
Wakisema bwana, bajeti yetu ya usajili ya mwaka huu ni bilioni labda 3, bilioni 2, bilioni 4, bodi ya wakurugenzi wale wote wanakubaliana, yes, hiyo ndo bajeti yetu ya mwaka huu.
20 vyovyote vile.
Anatoka kitu kingine, bwana, tukimaliza hapa klabu yetu itaongozwa katika malengo 1, 2, 3, 4, 5, 6 mwaka huu. Wanakubaliana, hayo ndio malengo ya kuiongoza klabu. Kinachokuja kuleta shida katika hizo bajeti ambazo wanakuwa wamezipanga, ambako hapa sasa unalaumu vile vichwa ambavyo vimesimama na kuamua kuifanya, ama wale watendaji sasa wa Simba, pale ambapo imeshapangwa bajeti, bwana, tunatumia labda bilioni 2 ya usajili ambao mpaka mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu anahusika. Wale watendaji wanaoenda kuiteketeza ile bilioni 2 kwenye soko la usajili, wale wana madhaifu. Wale kuna sehemu ambayo wanashindwa kuimplement kazi yao vizuri, kwa sababu kuna sajili zinafanywa ndani ya timu ambazo ni sajili za viwango vya chini, ambazo mwisho wa siku hizo sajili hazipiti kwa sababu tu labda kocha ametaka, hazipiti kwa sababu tu bwana Patrick Rweyemamu ametaka, hazipiti kwa sababu tu sijui mhasibu wa timu amesaini cheki labda wakala alipwe. Zinapita kwa sababu bodi ya wakurugenzi imeidhinisha.
Imeshaamua.
Ukisikia tunamtaka Joshua Mutale, Joshua sajiliwi tu, bodi Murtaza Mangungu anamkuta tu mazoezini, ha, na umesajiliwa? No. Bodi inakuwa inajua kwamba bwana kocha amependekeza tumsajili Joshua Mutale.
Naye
Inafuatwa protocol kwenye bodi ya wakurugenzi, huyo wanamfuata Joshua Mutale. Inaidhinishwa bwana, yes. Joshua Mutale anataka labda milioni 2, Joshua Mutale anataka milioni 10, anataka milioni 20, bodi na yes, hapo sawa. Inawezekana ikawa imesimamiwa na CEO wa club, lakini hayo majina ya watu wote wanaoingia ndani ya Simba in terms of wachezaji huwa yanatoka kule juu. Kwa hiyo kuna pande hizi mbili ambazo zinashirikiana kuikorokochoa Simba, si pande moja peke yake. Linapokuja suala sasa la pande moja, hapa sasa tuachane sana ujenzi wa kikosi. Maana hapa nilianza na hoja ya ujenzi wa kikosi. Kwenye ujenzi wa kikosi ni pande mbili zinazoshirikiana. Yaani huwezi ukasema Simba inajengwa na Mo Dewji peke yake, ni watu wawili wanaoshirikiana. Sasa kwenye upande wa uongozaji wa timu na kusimamia malengo ya klabu, hapa sasa ndio kuna changamoto kubwa ambayo unaweza ukauweka upande mmoja pembeni, halafu ukabaki na upande mmoja ambao ni upande wa mwekezaji. Kuna authority inayotafutwa na upande wa mwekezaji ambayo authority hiyo ama nguvu hiyo upande wa wanachama hawataki kuisurrender kwa 100%. Yaani wanachama wa Simba ambao hapa nazungumza specific wale viongozi wanaowakilisha. Leo Murtaza Mangungu ambaye ni msimamizi wa hisa 51% za wanachama wa Simba hawezi kukubali kuwa under total control ya mtu anayemiliki hisa 49%.
Ndio.
Hiyo ndio ambayo inaleta mtafaruku ambao tunauona hivi sasa ndani ya timu, kwamba kuna baadhi ya maamuzi yanafanywa ya upande mmoja ambayo maamuzi hayo moja kwa moja yanaenda kuathiri utekelezaji wa majukumu ya timu. Nitakupa mfano issue ya CEO.
Katika nani yake mchakato wa kumpata.
Katika mchakato wa kumpata CEO ni watu wa upande mmoja wamekaa wamekubaliana CEO fulani. Natulia siku mnakutana, he bwana jamani, mbona hajapita kwenye mchakato? Mchakato unasema bodi idhinishe CEO ajiriwe, lakini mnamkuta pale.
Upande wenye nguvu kiuchumi nini ishaamua.
Upande wenye nguvu umeshaamua kwamba sisi CEO tunamtaka fulani. Kwa sababu gani? Upande wenye nguvu ambao unahisa 49%, nguvu hawaitoi from the air, hawaitoi hewani, hawaitoi hata kwenye katiba. Nguvu wanaitoa kwa sababu wao ndio wana fedha. Pakei kibunda. Upande wa 51% kwa bahati mbaya sana Hawana mchango wa asilimia kubwa katika uendeshaji wa timu. Kwa hiyo huu upande wenye hisa asilimia 49 wenyewe unataka total control kwa sababu unataka kulinda maslahi yake ya fedha. Ndio hapo ndipo wanapokuja kuonekana wabaya wanaolinda maslahi ya fedha za mwekezaji.
Kwa hiyo ndo maana Julia anakuambia
Yes, yani leo Magori hawezi kukaa pale akaona yani hawezi kukaa pale akaona amewekwa na bosi alinde bilioni 20 ya bosi, alafu wewe uje pale umwambie sijui kitu ambacho yeye anaona hiki hapana.
asupport upande wa wanachama, alinde cha bosi kwanza.
Yeye hawezi kusaidi na wewe kwa sababu maslahi ya bosi ndio yanayopiganiwa.
Kwa hiyo kama nimekuelewa, hawa sio kwamba wanampiga bosi, ila wanalinda cha bosi.
Wanalinda maslahi ya bosi. Yaani ule upande wa mwekezaji ambao hauna nguvu kikatiba kwa sababu ana hisa asilimia 49, una nguvu ambayo inatokana na kibunda. Wao wakikaa pale watalinda maslahi aliyowaweka pale.
Tamko la
Anataka akiweka bilioni 3 awape bilioni 3 hii mkasajili. Anataka kuona vyuma 10 kama Mpanzu. Anataka kuona watu kweli kweli kama kina Fabrice Ngoma.
okay.
Sasa wewe amekupa hiyo bilioni ngapi? Kesho Ismail Sawadogo.
We uone
Kesho kutwa
Jobe
Wakanda,
umemletea Fred Kublan na Jobe.
sijui.
uoni kwenye hilo jambo ambalo nalizungumza, bado lawama zitapaswa. Kwa jinsi, kwa hivyo wewe jinsi ambavyo umezungumza, bado lawama uoni kama zitapaswa kwenda moja kwa moja kwa mwekezaji. Kwa sababu gani? Unajua wewe Brain sasa hivi una kampuni yako umetuajiri sisi wote. Wewe labda unaishi zako huko.
Inshallah.
Unamkabidhi huyu Wakanda ndio kiongozi wetu sisi. Baada ya wewe anafuata Wakanda. Unampa Wakanda kila kitu. Anafanya mwaka wa kwanza hasara chali, hujarudisha hata faida yako. Mwaka wa pili chali, mwaka wa tatu chali. Au wewe mwaka wa kwanza chali, mwaka wa pili ukiendelea kumpa Wakanda hizo hela, au labda mwaka wa kwanza ukajua biashara mara ya kwanza inakuja na hasara. Mwaka wa pili tena chali. Utakaofuata ukimpa Wakanda tena hizo hela, hapo nani ambaye anapaswa kulaumiwa?
Inategemea.
Akumbuka Hamisa,
Wakanda ambaye ameharibu ama wewe ambaye umempa hela?
Unajua unaizungumzia Simba ambayo ishakuwa branded.
kumbuka hapo bodi ya wakurugenzi ya upande ya mwekezaji. Mwekezaji ameshafanya rishafu zaidi ya 3. Alianza try again.
Nashaondoka.
Akatoka Salimu Mhene, akaja yeye mwenyewe kusimamia mchakato, kakaa
Sasa
Baadaye
pembeni,
wakati kila
kaondoka.
bado changamoto hizo hizo.
kitu
Ametoka yeye, amemleta sasa hivi Crescentus, changamoto hizo hizo.
Anaweza akamtoa akamrudisha tena try again.
wakati kila jambo sasa hivi sio kama unafanya majaribio ya kitu ambacho bado hujawahi kukiexperience. Sawa? Simba alishawahi kuexperience nyakati nzuri. Katika hizo nyakati nzuri mambo jinsi ambavyo yalikuwa unayaendea wewe kama tajiri na sasa hivi ni sawa unayaendea katika mazingira yale yale.
Sasa hizi ndo tunazungumzia issue nzima ya transformation.
Kama haipo sawa.
Sasa pewa maagizo juzi kwamba inabidi mkamilishe hizo taratibu.
Na kipindi hicho ya mambo yanaenda vizuri Hamisa, kipindi hicho ya mambo yanaenda vizuri hii timu.
Tutoke kwenye mwekezaji twende wawekezaji.
Ndio maana siku hiyo Brain uliniuliza nikakwambia changamoto ya Simba zilianza 17 18, muda ambao Mo ameingia ile 17 akawapa Simba moment ambazo walikuwa wanazitamani.
Ilikuwa kwenye mpito ile issue.
Yaani 16 Yanga katoka kucheza hatua ya makundi kombe la shirikisho.
Shirikisho ya.
17 Mo anaingia pale Simba anawapa Erasto Nyoni, Aishi Salum Manula, John Raphael Bocco, Pascal Sergio Wawa, Clatous Chota Chama na wachezaji wengine wengi.
Kina HD.
Yes, akawapa moment ambayo wana Simba hawajawahi kui-experience. Kumbuka Simba ametoka kwenye kipindi kigumu hapo nyuma. Anakuja Mo anaifanya turnaround moja kali sana. Baada ya pale kilicho build pale ni honeymoon.
Umeanza na kombe la TFF baadaye ligi kuu.
Honeymoon ambayo iliwalazimisha wana Simba. Baada ya kuwapa ile honeymoon akawapa na idea. Yani aliwapa honeymoon nzuri, akawapa na idea. Hivi mnaonaje nikiichukua hii timu iwe yangu? Kumbuka Simba walikuwa wanaenda kubadilisha Mo awe top wa timu.
Nakumbuka.
Kama mnakumbuka. Serikali ikasema we msitutanie, tunagawana hapa.
Si ndio ile katiba 51 ziende kwa Mo, 49 zibaki wanachama.
Tutakapogawana hapa mwanachama awe na nyingi. We Mo huwezi kuwa na nyingi.
Na ndio mwenye nguvu inabidi wawe.
Sababu Simba walishakuwa willing kwamba Mo apewe 51. Walishapitisha tena katiba ya Simba inapitishwa.
Oso wanataka raha.
Katiba ya Simba inapitishwa muda huo wako kwenye honeymoon. Mzee wetu Aveva Almanusura Abondwe kwenye kikao.
Nakumbuka ile.
Kama mnakumbuka, Aveva alitoka pale under security. Wana Simba wanalazimisha katiba ipitishwe, mwenyekiti, I mean, mwekezaji awe ana hisa asilimia 51, wanachama wana hisa asilimia 49. Meaning at that time upande wa wanachama walishakuwa wamerelax, wanataka timu iende katika kumfata mwekezaji.
Mwekezaji.
Sasa baada ya honeymoon kuisha, honeymoon ni kipindi ambacho huwa kidumu muda mrefu. Baada ya honeymoon kuisha, ule ufahamu unapokuja kurudi, ndio mnakuja kukumbuka kwamba hii nguvu tulio, kwa sababu kumbuka hata kwenye ile memati ya Simba ambayo tunaita Memorandum of Understanding, kumbuka huu mchakato haubadiliki overnight. Mchakato wa mabadiliko ni mrefu, unaweza ukatumia hata 15 years. BRELA wenyewe hamna limitation ya maana hapa hichi kipindi ambacho Simba anakipitia kinaitwa company in transition.
Yes.
BRELA kule ukienda ambako wanasajili kampuni hamna ukomo wa company in transition, mnaweza mkaenda tu company in transition, lakini Simba walijipa miaka 5, lakini mnaweza mkavuka ile miaka 5.
Ndio sajili
Company in transition ni lazima iongozwe na kamemati kadogo ama ka memorandum of understanding between pande mbili ambazo zinaenda kununua hisa kwenye ile kampuni. Hapa ndio maana Simba waliunda ile kampuni pale katikati inaitwa Simba PLC ambayo ilikuwa ni Simba Company Limited.
ni limited.
Kumbuka kuna upande wa Simba Sports Club na upande wa mwekezaji ambao ni Mo, wakaunda kampuni moja ambayo kampuni ndio ilikuwa hiyo Simba Company Limited. Ile Simba Company Limited ambayo ndio inatengeneza bodi ya wakurugenzi ambayo ndio inakuja kuiongoza taasisi ya Simba. Ile kampuni iliyokuwa imekaa pale yenyewe ilikuwa inaongozwa na kitu kinaitwa MOU, ambayo hata ukiangalia ile MOU na yenyewe it does not make sense kwa sababu ilitengenezwa katika kipindi cha honeymoon. MOU ndio imewambia hivi Simba, mwenyekiti atoke upande wa mwekezaji ambaye ana hisa asilimia 49.
Sasa Wakanda, ngoja nikuulize hapo hapo, sawa? Hichi kinachotokea kwako huoni kama ni athari za ile curiosity kukosa kitu ambacho kingeilisha kwamba kwangu ni kile nilichokifanya mara ya kwanza mwanzo kabisa, mimi intention yangu ndani ya hii klabu ilikuwa ni hii, lakini kwa jinsi ninavyoona na kwa kila kitu kinavyotokea ni kwamba sitafikia yale malengo ambayo nilikuwa nayo. Huoni kama hii inatokea baada ya
Malengo hajafikia kwa sababu upande wa yeye alishakuwa willing kuweka bilioni 20.
Hamisa.
Kilichokuja kukwamisha mchakato na hata BRELA Rita wamekuwa wakikizungumzia ni upande wa wanachama, sehemu ya kwanza, kushindwa kupata thamani halisi ama kupata zile asset halisi za club, kwamba jamani, upande wenu vipi? Upande uliokuwa unakwamisha haya sio upande wa mwekezaji, ni upande wa wanachama. Kwa hiyo mwekezaji akafika sehemu akachoka. Baada ya kuchoka, kinachoendelea akaona sasa itafika hatua huu mchakato kwa sababu hauishi, hizi fedha zinageuka badala ya kuwa fedha halali zinageuka kuwa misaada kwenye timu. Kwa hiyo yeye alichokuwa na demand ni mchakato uishe. Baada ya mchakato kuisha, kama 49 mlizokubaliana kumpa apewe, ieleweke ameshapewa, na nyie mbaki na 51, timu iendeshwe katika mfumo mpya wa uendeshaji.
Sawa. Wakanda. Tushamaliza ile juzi kwamba wewe Nsajigo ndio ulizungumzia. Yafutwe haya yote, shughuli ianze upya.
Waanze upya.
Tutazungumza sana, tutaimba, lakini mwisho wa siku hamna kinachobadilika.
Yaani huu sio muda wa kwenda kuomba dua, sio kufanya vitu gani.
Utapiga dua ila kaa timu huna.
Waanze upya. Dua ni kila siku tunafanya, sio siku ya kupanga tarehe. Kila siku dua inafanyika.
Tarehe 22.
Kwa hiyo waanze upya. Kwa sababu haya yote ambayo yanazungumzwa hapa yanaonyesha namna gani ambavyo makosa huko nyuma yalishafanyika.
Upya. Pole sana. Yashafanyika.
Kwa hiyo kwa sababu makosa yashafanyika, hakuna namna ambavyo unaweza kuendelea ulipoishia kwenye makosa. Lazima ufute, uanze upya. Na wakati wanaanza upya, mimi siwezi kuwaacha kwenye mamlaka.
Nishakusikia ndio nakwambia tushamaliza mimi na wewe.
Yaani hao wana hiyo shida kwa sababu kama ifika wakati tuliaminishwa kwamba hisa zimenunuliwa asilimia 49 kwenda kwa Mo na bilioni 20 imewekwa.
Baadaye tukasema kuna madudu yamefanyika.
Sasa hizi tunaambiwa mwekezaji inabidi wewe watatu. Sasa ilikuwaje mtu mmoja kanunua 49? Kwa hiyo kuna madudu mengi yalikuwa yamefanyika, wakubali walikosea, waanze upya.
Kwa hiyo waanze upya.
So muda uanze si kupiga dua, si kufanya vitu gani?
Okay. Sawa.
Jambo la msingi tulikosea wapi, tuinuke hapo basi tu.
Uzuri panafahamika wapi pa kuanzia. Bwana
Wanafahamu palipokosea.
Wapi? Pa kuanzia wapi?
Azam
Pa kuanzia wapi? Panafahamika wapi?
Panafahamika wapi?
Hamna kifupi hisa hazijanunuliwa 49 kwa hali ilivyo.
Kwa hiyo wanatakiwa kutoka wanakiri kwamba hisa
Kwa sababu sisi tunataka wawekezaji watatu.
Si mchakato hujabadilika.
hazijanunuliwa, kwa sababu hata kama zingekuwa zimenunuliwa, serikali yenyewe haijawalazimisha Simba, imewapa pendekezo. Jamani, sisi tunachopendekeza ili huu mchakato wenu uende vizuri, nendeni mkatengeneze katiba ambayo inataka wawekezaji watatu, lakini yule mmoja na zile bilioni 20 zake na hisa zake 49 ambazo alipewa mara ya kwanza, ambazo zilithaminishwa
Ndio maana nimesemaje pa kuanzia papo, si ndo hapo?
Hizo kazitoa wapi?
in terms of bilioni 20, sababu hapa tutawaamini Simba cha kwanza waliziuza zile hisa asilimia 49, ndio maana mchakato unaishi.
Kwamba hiyo biashara batili hiyo.
Tutawaamini cha kwanza, tutawaamini la kwanza ni hilo, kwa sababu hata mtu ambaye ndio boss mmiliki wa Simba ambao mimi namuita hivyo Bwana Murtaza Mangungu amekiri mara kadhaa kwamba bilioni 20 za Simba ndizo zinazotumika kama sehemu ya kuiendesha club in terms of bonds za club.
Zimewekwa.
Club imeweka pale bondi yake, faida ya bilioni 20 ndio inayoisha club. Kwa hiyo tuwaamini Simba kwenye hilo kwanza. Kwa hiyo baadaye mtakapokuja kutengeneza
Hilo basi mimi sipandi.
Hilo boti.
mchakato mpya.
Kwamba hisa ziliuzwa?
Bwana Azam bwana tarehe 20 na ngapi?
Hazijauzwa.
22, 23 anaingia kambini.
Ndio.
Tarehe 29 ataelekea Zanzibar bwana, nao ni washiriki mojawapo michuano ya Mapinduzi.
Timu bora, bidhaa bora, kitambala bora.
Wewe tulia.
uzuri umeshasema washiriki. Uzuri umejimaliza umesema?
Afu mbona humu ndani mnatushambulia sana Azam? Shida nini? Ashimwibwe huyo hapo bwana.
Wiki hizi mbili wachezaji wetu watazitumia kama